Huo katika ngazi ya shule ya upili na miaka mingine 4 katika chuo kikuu, huku CBC inapoanza kutekelezwa mara kwa mara. Rais aliahidi kuwa kila mtahiniwa aliyefanya mtihani wa KCPE atakubaliwa katika shule ya upili kwa vile serikali imehakikisha kwamba mahitaji muhimu yametekelezwa kuwezesha hatua hiyo. Haya aliyasema alipokuwa akianzisha kirasmi mitihani hiyo saa 2:30 asubuhi katika shule ya msingi ya Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
As you go into the exam room, know that you are not alone. Your parents are there, your teachers are there, all of us leaders are with you, the government of Kenya is with you. So be confident, do your best, carry out the exam, knowing very well that we have an opportunity for each and every child of Kenya as you move to the next stage. There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level. That is the confidence I want you. That is the confidence I want every child in Kenya, every candidate today to know that as they go into this exam, there is an opportunity for each and every one of you. Be confident, be assured that as you go and do your exam, we want you to do your best. We want you to make us proud, make your parents proud, so that we can all move Kenya forward.
Kiongozi katika idara ya elimu Belio Kipsang ametoa wito kwa watahiniwa wanaofanya mtihani ya mwaka huu wa KCPE na wa KPSEA kujiweka katika kiwango bora na kutokubali shinikizo. Akizungumza aliposimamia rasmi mitihani hiyo katika kaunti ya Nakuru, Kipsang katika ujumbe wa kuwatia moyo wanafunzi alisema wanapaswa kutamani kutoa matokeo bora zaidi. Aliwataka kupuuza shinikizo la nje ambalo linawataka kuzalisha hadi alama 400, akibainisha kuwa chochote watakachopata mwisho wa siku kitaadhimishwa.
We are aware there are some few schools who may not have registered some children. And we know it is a serious offense not to register children for examinations. We have already directed our officers to make sure that this is properly investigated, communicated to us so that the necessary action can be taken against those who may have missed out to register our children. We are all conscious that this is our last KCPE, and we would not want any child to be disadvantaged. We have therefore directed all our officers in the field to ensure that all children who are expected to do the exam this year do their examinations.
Waziri mwenye mamlaka makuu serikalini Musalia Mudavadi alisema serikali imejitolea kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora. Alisema hii inaonekana hata katika bajeti ya kila mwaka ya Rais William Ruto ambapo sekta ya elimu ilipata asilimia kubwa zaidi. Waziri huyo aliyazungumza haya katika shule ya msingi ya St George's jijini Nairobi akiwatakia wanafunzi kila laheri katika mitihani yao.
We are actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach. That is what we are seeking here. So by us joining and encouraging them at this particular moment, I think is not just a question of us being here for the sake of it. I think we want to send a very strong symbolism to the people of Kenya that the integrity of the exams is paramount, so that their credentials can be recognized, not just within our boundaries, but even beyond. So that is absolutely important.
Consolata Chibalonza nikiripotia runinga ya EBN.
Shukran za dhati Consolata kwa ripoti hilo. Na tukisonga mbele na mtazamaji, wakati ambapo wanafunzi wa darasa la 8 na gredi ya 6 wakifanya mtihani wao kwa siku ya kwanza, mtihani wa kitaifa wa KCPE utakuwa ni wa mwisho kwenye mfumo wa 844, huku sasa mfumo mpya wa mtaala wa CBC ukitarajiwa kuidhinishwa rasmi kwenye elimu ya kitaifa. Mwanaripota wetu Toromo Dennis ametuandalia ripoti kamili kuhusu mfumo huo wa CBC na mfumo uliotumika awali.
Baada ya kubuniwa kwa mfumo wa elimu wa 844 miaka 39 iliyopita, mtihani wa kitaifa kwa wanafunzi wa darasa la 8 KCPE utakuwa ni wa mwisho kwa mfumo huu wa elimu, huku mfumo mpya wa elimu wa mtaala wa CBC ukitumika rasmi.
Watoto wetu karibu 1,200,000 wanaofanya grade 6 na 1,400,000 wanaofanya KCPE ya standard 8, wote nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu, utulivu mkubwa na ushindi katika mtihani huu.
Kumalizika kwa mfumo huo wa 844 ina maana kwamba mabadiliko mbalimbali yatashuhudiwa kwa mfumo wa sasa wa elimu, huku baadhi ya Wakenya wakiwa na hisia tofauti kuhusiana na kumalizika kwa mfumo huo wa 844.
Mtihani huu wa CBC ni mzuri.
CBC itasaidia sana sababu tukilinganisha 844 since ianze, watu wamefaidika na 844 ni wachache sana.
CBC naona iko nzuri kwa sababu wanafundisha watoto skills. Kama mtoto ako chini anaweza jifunza kitu akiwa pale chini, kumaanisha kwamba hata akianguka mtihani bado kuna skills anaweza kazifanya.
Katika mtaala huu wa sasa wa elimu ya CBC, mabadiliko makubwa yamepitishwa katika utathmini wa wanafunzi, ambapo wanafunzi watakuwa wakifanya majaribio ya tathmini endelevu mwishoni mwa gredi la 4, gredi la 5 na gredi ya 6 ili kupata alama ya mwisho ya shule ya msingi.
184 pupils doing that particular exam. The purpose of that exam, Your Excellency, is not for placement, but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have enough classrooms, Your Excellency, in the entire country.
Kwa sasa mtihani huo wa KCPE pamoja na KPSEA utakuwa inaendeshwa kwa siku 3, huku washikadau mbalimbali wakisema mfumo mpya wa elimu wa CBC itakuwa na sura mpya kwa elimu ya Kenya.
I think we want to send a very strong symbolism to the people of Kenya that the integrity of the exams is paramount, so that their credentials can be recognized not just within our boundaries but even beyond. So that is absolutely important.
Nikiripotia runinga ya EBN majira ya saa 1 jioni, jina langu ni Toromo Dennis.
Shukrani Toromo Dennis kwa ripoti hilo. Na tukisonga mbele, huku mtihani wa kitaifa wa gredi ya 6 KCPE na darasa la 8 KCPE ukianza rasmi kote nchini hii leo, usalama umeonekana kuimarishwa katika sehemu tete zinazokumbwa na utovu wa usalama humu nchini kama ilivyoahidi sekta ya Wizara ya Elimu, hatua ambayo inalenga kulainisha shughuli za mitihani hiyo ya kitaifa. Belinda William ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wizara ya Elimu ilihakikishia Wakenya kuwa usalama utaimarishwa katika sehemu zote zinazoshuhudia utovu wa usalama kote nchini. Katika kaunti ya Lamu, watahiniwa kutoka shule za Juhudi, Salama, Poromoko na Pandaguo, sehemu zinazokumbwa na mashambulizi ya kigaidi, wamehamishwa hadi kwenye shule zenye usalama wa kutosha. Kulingana na naibu kamishna wa Lamu Magharibi Gabriel Kioni, nidhamu ya kutosha imedumishwa na kuwa usalama utazidi kuimarishwa.
Tumeshazungumza na hawa center managers na supervisors na tumesema ya kwamba kila mtu atachukua ile responsibility. Kama ni askari, kuna vile ambavyo wamekuwa briefed, vile ambavyo wanapaswa kutazama mitihani inapofanywa. Supervisors vivyo hivyo, na hawa center managers ambao ni walimu wakuu wa mashule wako na majukumu yao. Kwa hivyo hatujakuwa na historia hapa ya kuwa ati na wizi wa mitihani, na sidhani kama tunatarajia ya kwamba itakuwepo wakati huu. Sisi tuko na tutaenda, tutazunguka, tutakuwa tunazunguka katika shule zote Kufanya ile monitoring na kuhakikisha ya kwamba hii mitihani inaendelea vizuri.
Katika mipaka ya kaunti ya Pokot Magharibi, Turkana na kaunti ya Elgeyo Marakwet, maafisa wa usalama walitumwa kushika doria na kuhakikisha kuwa shughuli za mitihani zinaendeshwa bila kutatizwa. Akizungumza katika kituo cha kusambazia mitihani hiyo cha Kapenguria, kamishna wa kaunti hiyo Wycliffe Munanda alisema kuwa mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha kuwa shughuli hiyo ya siku 3 inaendeshwa vyema.
Katika kaunti yetu ya West Pokot, mtihani tunaona itaendelea vizuri kwa sababu mikakati yote imewekwa in place kuhakikisha kwamba mitihani inaendelea kwa njia nzuri. Mahali kutakuwa na changamoto hasa upande wa Singor, tutatumia helikopta ili kurahisisha kufikisha mitihani katika centers ambazo zinafanya mitihani. Kwa hivyo kwa jumla usalama ipo katika kaunti yote. Hatutarajii utovu wa usalama kuzuia mitihani kuendelea katika kaunti ya West Pokot.
Usalama pia umeimarishwa huko Sondu katika mpaka wa Kisumu na Kericho, ambao umekuwa ukishuhudia mapigano baina ya jamii hizo mbili siku za hivi punde. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Kisumu Alaso Hussein, ni kuwa shughuli zote zimeendelea vyema na kuwa watahiniwa wasikuwe na wasiwasi kwani usalama umeimarishwa.
Far, containers open on good time and all arrangements have been made. All logistical and security arrangements have been made. So far so good. There are no challenges up to now. Look at arrangement for areas that we perceive to be hotspots. There are no hotspots. Sondu is now calm, and we have also made adequate security arrangements for the Sondu and the area around Sondu. So there's no cause for alarm. Everything is going on well.
Katika shule ya msingi ya Kapindasum iliyoko katika kaunti ya Baringo Kusini, ambako ni mojawapo ya sehemu tete, maafisa wa usalama walionekana wakishika doria kuhakikisha kuwa watahiniwa wanafanya mitihani yao kwa amani. Usalama pia uliimarishwa katika kaunti za Garissa, Turkana na Kajiado. Belinda William, Runinga ya EBN.
Shukran kwa ripoti hilo Belinda kwa kutuandalia. Na tukisonga mbele mtazamaji, hii hapo kesho tunatarajia kuweza kumpokea Mfalme Charles wa tatu. Zikiwa zimesalia saa chache tu, Mfalme Charles wa Uingereza na Malkia Camilla wanatarajiwa kuwasili humu nchini hapo kesho, huku maandalizi yakipamba moto kwa ujio huo. Hata hivyo, wananchi na mashirika mbalimbali ya haki za kibinadamu wametoa wito kwa hisia mseto kwa Mfalme Charles kuweza kuomba radhi kuhusu vitendo viovu wakati wa ukoloni kwa wananchi. Mfalme Charles anatarajiwa kuzuru maeneo tofauti tofauti humu nchini, ikiwemo kuinua uchumi, teknolojia, ubunifu na kukuza vyombo vya usalama. Hata hivyo, tupate taarifa hiyo kwa kina. Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla wa ufalme wa Uingereza na kaskazini mwa Ireland atakuwa akitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, ikiwa ni ziara yake ya kwanza humu nchini tangu kuteuliwa kwake kwa mfalme. Rais William Ruto amekuwa mstari wa mbele kuangazia maandalizi kabambe ya mapokezi makuu ya familia ya kifalme kutoka Uingereza. Mfalme Charles anakabiliwa na wito wa kushughulikia urithi wa miongo minane ya utawala wa kikoloni wa Uingereza pamoja na malalamiko kwamba wakoloni bado wanamiliki mashamba makubwa ya utajiri humo nchini na kwamba Uingereza imeshindwa kukubali, huku wananchi wakiwa na maoni tofauti kuhusu ujio wake humo nchini.
Nadhani kuja kwake pia kutasaidia, na ushirika wa Kenya na taifa la Uingereza umekuwa si mbaya, ni mzuri. Hata kwa upande wa mambo ya wanajeshi wetu pia wanapata mafunzo kutoka kwao. Sababu kwa upande wa utalii nadhani tutapata hela kutokana na huo mwaliko wake. Kwa sababu nadhani kwa sasa nafikiri kila hoteli inategemea kupata kitu kizuri kutoka huu mwaliko wa huyu ndugu yetu.
Wote huyu anaweza tekeleza kwa maoni yangu. Maanake kama wale walinyanyaswa na hawakulipwa wakati ule, na hii Kenya haina pesa, hata ikikuja bado itaenda kwa mifuko za watu. Hakuna mtu ambaye atafaidika yoyote. Hiyo ni yenye inaweza enda kwa Gachagua na Ruto na Mudavadi au wengine, lakini watu wengine hawawezi saidika. Sisi wengine tuangangane tu na letu.
Jana sisi kama vijana sitarajii kikubwa sana kutoka kwa King Charles, sababu vitu wanakuja kuongelelea sijaona kama kuna masuala ya vijana, but ningependa sana kama kuna njia anaweza fanya atuokoe tu kiuchumi, juu pia sisi kama vijana tunaathirika sana uchumi ikiwa mbaya, juu sisi wengi ndio hatuna makazi, sisi wengi ndio mambo inatufinya. King Charles venye ameanza kuja hivi pia a convince au wengine wa huko waje wakuje na ideas za kibiashara, ideas za kutuimarisha kama nchi. Hiyo tu ndio unaona inaweza tusaidia kwa sasa. Atumie hiyo convincing power yake kuleta wageni wengine pia na tuweze kuimarika kama nchi.
Mashirika ya haki za kibinadamu hayakuachwa nyuma kutoa hisia zao kuhusu ziara hiyo, wakitaja haja ya kufidia wananchi hususan wazee waliopigania uhuru licha ya mateso waliopata enzi hizo za ukoloni. Wanaharakati hao wamesisitiza kwa Mfalme Charles kuomba msamaha kwa umma kutokana na ukatili na mateso wachache waliopata katika enzi za ukoloni miaka ya jadi.
Stole large amounts of highly productive land from the local population and removed communities from their ancestral lands.
The British government should implore its investors holding massive and fallow lands in Kenya in the midst of many landless and impoverished communities to surrender the same to the people and the government of Kenya for settlement and development.
The British occupation was characterized from inception by an extremely brutal and excessive force, with punitive and violent expeditions that saw unprecedented crackdown of all individuals, communities, and associations that resisted its political ventures in different parts of the country.
We expect the King to express British government's commitment to human rights and the rule of law in its foreign policy and operations.
Rais William Ruto aliwaalika Charles na Malkia Camilla kwa ziara hiyo inayoanza jijini Nairobi siku ya Jumanne hapo kesho baada ya kutuma barua ya mwaliko. Mfalme Charles wa tatu anatarajiwa kuweka uhusiano baina ya mataifa hayo mawili kwa sekta ya elimu, ubunifu, teknolojia na miundo msingi kwa ukuaji wa taifa. Wananchi wametarajia mengi kuhusu ujio wa Mfalme Charles humo nchini licha ya uchumi wa taifa kudorora ikilinganishwa na kudorora kwa shilingi ya Kenya dhidi ya dola.
Tu mazuri tutapokea kipindi anapoingia tu, kawaida hela itakuwa imeingia na shilingi yetu si unajua imedhoofika, na kuja kwake kutaweza kusaidia ile dola ikaweze kurudia katika hali inayofurahisha.
Mfalme anapanga kuzuru mbuga ya kitaifa ya Nairobi na kukutana na mwanaharakati wa mazingira Wanjira Maathai, bintiye marehemu Wangari Maathai, huku akisisitiza kujitolea kwake kulinda mazingira humo nchini. Ziara yake itakuwa ya kwanza humo nchini na anatarajiwa kuzuru jiji la Nairobi, Mombasa na viunga vyake na kukutana na viongozi wa humo nchini wakiongozwa na Rais William Ruto na mkewe Rachel Ruto kujadili masuala ya kitaifa jumuishi. Na mtazamaji, tukiachana na ziara hiyo ya Charles wa pili mfalme wa Uingereza, tukisonga mbele, serikali ya kaunti ya Nandi kwa ushirikiano na muungano wa madaktari na wauguzi KMPDU wameafikiana kufutilia mbali mgomo wao. Hii ni baada ya wahudumu wa afya katika kaunti hiyo kupokeza barua ya kupandishwa vyeo pamoja na nyongeza ya mishahara. Hata hivyo, haya yanajiri baada ya madaktari hao kushinikiza serikali ya kaunti hiyo kuongeza mishahara na kuwapandisha vyeo pamoja na kuboresha maeneo wanayofanyia kazi.
In as far as it is now, we are very happy, and we are happy about the progress that we have achieved, even from our demands. What we are looking forward for is to have a sit down and to have a very, very good return to work formula with the county government of Nandi, because there are some of the aspects that we have not touched to, which we want to touch to. And with a return to work formula, those things can be taken as a law.
I want to give the commitment that we will work together to ensure that everything moves on smoothly. Those kind of threats sometimes, threat of a strike here, threat of, I am happy that all of them have been threats. At least we have not actualized a strike. It has been a threat and we have responded to those threats. And I want to tell you, we were not responding to a threat. We were doing a commitment that we have in our hearts.
Na mtazamaji, kwingineko, baadhi ya wawakilishi wadi na wanasiasa kutoka eneo bunge la Matungu ama Matungu sasa wamemuomba Rais William Ruto na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kuhakikisha pesa za elimu zinaelekezwa kwa maswala ya shule kwa wakati unaofaa, Wakiongea kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la Indagalasia eneo la Matungu na pia kuchangisha pesa za kusaidia kikundi cha wababa wa Katoliki kanisani humo, viongozi hao wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Mayoni Frederick Mwashika Watitwa na mwanasiasa wa Matungu James Mata wamesema kuondoa masomo bila malipo ni kama kuwatwika wazazi mzigo mzito.
Kwa sababu bila education hakuna mahali tutasonga kama country. So mimi nataka kuchukua fursa hii kuomba rais wetu mpendwa na vile vile pia niombe waziri yetu Machogu na PS Beatrice Inyangala ambaye tulitembea naye hii Kakamega County kila kona tukitafuta uongozi, lakini Mungu akatupea uongozi kupitia kwa rais wetu mpendwa na amewapea kazi. Naomba kwa heshima kubwa wasikie malilio ya wananchi, because sisi viongozi tutakuwa na pressure, wananchi watakuwa na pressure because watoto watakaa mabomani, hawataenda kwa shule. Hiyo vitu ya kutoa school fees warudishe, because walisema mzuri ni free education. Wawache vile ilikuwa, wa release capitation, watoto wetu waende shule. Hatutaki wazazi wetu waanze kukufa na mapresha kwa sababu ya watoto kwa boma. So nataka kushukuru governor, juzi kazi ya nurses na kazi ya CRA ya revenue, nataka kumshukuru, ali increase number kidogo, tukaandika watu wetu na tuliandika watu across Matungu sub county, ingawaje walikuwa wengine wawili, wengine watatu, lakini mimi bado nasisitiza haijatosha. Kama watu wa Matungu tunasema haijatosha, aongeze mkono, tukuwe na employment so that ikifika 2027 kama Mwenyezi Mungu atatuweka wazima, tujue kwamba tu feel kwamba tulikuwa kwa serikali na tuta feel kwamba tulikuwa kwa serikali kwa handout.
Kwa hivyo sisi kupitia kwa CDF upande wa Mheshimiwa Peter Oscar Nabulindo, ingawaje ile shida tuko nayo kwa hii eneo letu la Matungu, tuko na watoto wengi sana sana, na huko pesa ikitoka, pesa yenye inakuja Matungu inatoshana na yenye imeenda Mandera, Mandera yenye haina watoto wengi. Unaona ile shida tuko nayo.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, ujenzi wa hospitali ya kwanza ya matibabu ya dharura nchini imezinduliwa katika kaunti ya Nyamira, hatua ambayo ya uanzilishi wa hospitali hiyo inayojengwa kwa kima cha zaidi ya shilingi milioni 750 ilichukuliwa vyema na viongozi wa eneo la Gusii, wakiitaja kuwa itaboresha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi.
Wapi vigelegele na makofi?
We are breaking ground for the first emergency hospital in the region and pretty much in Kenya. The needs for this is immense. A lot of people are losing their lives unnecessarily, and we got the inspiration to get this to start in the locality. There's no reason why we have to do it somewhere in Nairobi while other people are suffering who cannot afford to get that information.
Here we are doing emergency hospital, but we can have trauma hospital for the two counties because we are a small region that we can do one facility to get service for the people of Gusii.
I want to assure you of my support and of my government support. We'll be talking more with Lamek to see what kind of support he needs, because this hospital is the only emergency hospital in the Western region.
Na mtazamaji, tukirejelea kwenye mitihani, kamishna wa kaunti ya Kakamega Ngalia Ndaia amewahakikishia usalama wa kutosha watahiniwa wanaokalia mtihani wa kitaifa darasa la 8 KCPE na gredi ya 6 KPSEA. Akiongea mapema hii leo alipokuwa akifungua shehena ya mtihani mjini Kakamega, Angalia pia alitoa onyo kali kwa wale watakaoruhusu kuhujumu zoezi hilo, akisema kwamba watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kaunti hiyo ina jumla ya watahiniwa 65,397 ambao watakalia mtihani wa gredi ya 6 KPSEA. Kati yao wavulana ni jumla ya wanafunzi 33,712 na wasichana 31,685. Idadi ya watahiniwa hao wa darasa la 8 la KCPE ni idadi ya 74,177 ambapo wavulana ni 37,616 na wasichana wakiwa ni 36,561.
Katika matayarisho yetu Kakamega Central tuko tayari. Mtihani yote tumeshamaliza kupeana na watu wote, all center managers wanaondoka.
Saa hii kuenda kuhakikisha ya kwamba mtihani huo unafanywa. Kila kitu yote, matayarisho yote tumeshamaliza, na upande wa usalama kila senda tumepeana askari wa kutosha, na tumeimarisha pia usalama kando ya mashule zote ambayo mtihani inafanyikia, na hata kwa taoni yetu na hata kila mahali kwa sub county yetu, ili kuhakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha na environment ya kutosha ya kufanya mtihani. Wale wanafanya mtihani mwaka huu ni zaidi ya 3,000, zaidi ya 3,000 for KPSEA na KCPE. Kitu tungelipenda kusema ni kwamba tumeimarisha usalama na tunauliza wananchi wote kutoa nafasi kwa watahiniwa wetu kuweza kufanya mtihani kwa environment ambayo inaruhusu usalama wa kutosha. Kwa hivyo tunahimiza watu kama hao kwamba waepukane na mambo kama hayo, na pia tutakuwa tukiwachukulia hatua ikiwa kuna wale watapatikana wakivuruga usalama wakati kama huu, pia watachukuliwa hatua mwafaka.
Na mtazamaji, kwingineko, Wakenya sasa wanaweza kupata simu mahiri zilizounganishwa nchini kwa bei nafuu kufuatia kuzinduliwa kwa kampuni ya kisasa ya East Africa Device Assembly Kenya Limited iliyoko Athi River. Kiwanda cha kuunganisha kifaa kiliwekwa kama ubia wa waendeshaji wa mtandao wa simu za mkononi na watengenezaji wa vifaa vya kimataifa. Hata hivyo, vifaa hivyo ambavyo vitapatikana kote nchini katika maduka ya wafanyabiashara pamoja na maduka ya Safaricom na mtandao wa masoko ya vitauzwa kwa rejareja kutoka shilingi 7,499. Kiwanda hicho ambacho kinatazamiwa ahadi ya serikali ya kuanzisha uwezo wa kuunganisha simu za mkononi nchini Kenya kimejengwa na uwezo wa kuzalisha hadi vitengo milioni 3 vya simu za rununu kila mwaka. Hata hivyo, akizindua kiwanda hicho, Rais William Ruto na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Safaricom wamesema kituo hicho kitaunda mamia nafasi za ajira kwa wananchi.
This partnership with local mobile operators and international device manufacturers is a step in accelerating access to high quality 4G devices across the country. And this factory can be anywhere in the world. So we are delighted that it is here in Kenya.
We identified the production of affordable smart digital devices as one urgent priority, as I said earlier, that will guarantee the possibility of universal digital access for the people of Kenya to enjoy more and better services and opportunities in both public and the private spaces.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa tuliokuandalia majira ya saa 1 mwendo wa saa 3 utarejelewa na mengi zaidi pamoja na spoti. Usiende mbali. Jina langu ni Emmanuel Marwa na kutakia usiku mwema.